Watahiniwa 8523 walipata alama 400 na zaidi katika matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu, na hiyo ni asilimia 0.6 ya watahiniwa milioni 1.4 waliofanya mtihani huo. Idadi hii imepungua ikilinganishwa na mwaka jana ambapo watahiniwa 9443 walipata alama 400 na zaidi. Waliopata kati ya alama 300 na 399 walikuwa 352,782, ambayo ni asilimia 24.29. Waliopata kati ya alama 100 na 199 walikuwa 383,025. Hata hivyo, idadi ya waliopata chini ya alama 100 imeongezeka mwaka huu hadi 2060 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo watahiniwa walikuwa 724 ambao walipata chini ya alama 100.
The two papers, English language and the Kenyan Sign Language, composition recorded an improvement in performance in the year 2023 compared with the year 2022, while eight other papers, English composition, Kiswahili, Kiswahili Insha, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education.
Pia, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alibaini kuwa watahiniwa waliofanya mtihani wakiwa na umri mkubwa walikuwa kutoka pwani na kaskazini mashariki mwa taifa, huku waliokuwa na umri mdogo zaidi walikuwa kutoka kaunti za Bonde la Ufa.
The highest number of candidates in the KCPE examination that were in the appropriate age bracket of 13 to 15 years were 1,023,859, forming 72.31%.
Kwa mujibu wa umri, asilimia 51.3 walikuwa watahiniwa wa kiume, huku asilimia 48.7 wakiwa watahiniwa wa kike.
Female candidates performed slightly better than their male counterparts in the English language, Kiswahili and the Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female counterparts in mathematics and sciences.
Kundi la watahiniwa wa KCPE mwaka 2023 ndilo kundi la mwisho kufanya mtihani huu chini ya mfumo wa 844 uliodumu kwa miaka 39.